Tabia yake na mfano wake.
My brethren, when Pentecost came, who was able to stop these men?
Ndugu, Pentekoste ilipokuja, nani aliweza kuwazuia hao watu?
Who was able?
Nani aliweza?
No one was able to stop.
Hakuna aliweza kuwazuia watu.
Today, if maybe the church or maybe the authority says, if you will preach again, we put you in jail.
Leo hii labda kanisa kisema, mamlaka kisema, kama ukihubiri tena tunakuweka jela.
My brothers, if we were partakers of the former rain and the latter rain, what is Corona with the Holy Ghost?
Ndugu, kama ni washiriki wa mvua masika na mvua vuli na mvua masika, nini korona jamani? Sasa kwa Roho Mtakatifu korona kitu gani?
Reason why we as a people, we have not, I mean, how can somebody tell you, don't go to church, or if you go, I give you the number.
Na sababu gani sisi kama watu, yani namna gani tunaweza kuambia usiende kanisani, ukienda nakupa namba, yani usizidi hii hapa, yani wao uvae ile kabako.
Don't exceed this much. You have to put on masks here. Who can dictate that here if God has not said it?
Nani anaweza akajua kama Mungu asiposema?
But we obey because we have not been assimilated to the glory of Jesus Christ here.
Lakini tunatii kwa sababu hatuja bado yani bado hatujawa kama
You know,
Tujabadilishwa kwa utukufu wa Kristo.
hatujabadilishwa katika utukufu wa Yesu.
Jesus was a fearless man.
Yesu alikuwa mtu asiyeogopa, hakuogopa adui zake, yani ile
He did not fear his enemies here. That boldness, the boldness
Ujasiri
ujasiri alionao waliona kwa Yohana na Petro, wakamchukua wakamjua kwa sababu walimjua Mwokozi.
which they saw in John and Peter, they took knowledge here. Because they knew the Savior. Jesus could not be intimidated by anyone here.
Yesu hakuweza kuzuiliwa na yote, kwa kutishwa na yote.
ya kutishwa na mtu yeyote.
That is why the disciples told them when they said, don't preach again in his name.
Na ndio maana aliwaambia wanafunzi msihubiri tena jina lake.
What did John and Peter say?
Yohana na Petro alisemaje?
Rather obey
Men and brethren, you judge.
Ndugu zangu, nyie hukumuni wenyewe kama tumtii Mungu au watu, lakini hatuwezi kuacha kuzungumza kile ambacho tumekiona na kukisikia.
If we will obey God, oh man, but we cannot stop to speak what we have done what? And heard here. They could not stop here through the power of the Holy Ghost here.
Wasingeweza kuwazuia kwa sababu ya power ya Roho Mtakatifu, nguvu.
You getting the point?
Unapata?
That's why when you read about latter rain, we are told in those days, nothing will hold God's people here.
Na ndio maana ukisoma kuhusu mvua masika tunaambiwa katika zile siku hakuna chochote ambacho kimezuia watu wa Mungu, kila kitu kitavunjika.
Every tie will be broken here. The timid, the fearful, they will be like the house of David here.
Yaani ule itakuwa kama siku za Daudi, waoga.
Are you getting the point here?
Aha, waoga tu kama siku za Daudi.
But we have to have a foretaste, I tell you.
Lakini ni tuwe kwanza na mwonjo.
And when people, they say, don't teach true education again, we will just laugh at them here.
Na watu wanasema usifundishe elimu ya kweli tena, utacheka tu.
You think what you say we will do?
Unadhani kile unachosema tafanya?
Excuse me. We cannot stop.
Tafadhali samahani. Hatuwezi tukaacha.
We cannot do what?
Hatuwezi kufanyaje?
We cannot stop here.
Hatuwezi kuacha.
A teacher of righteousness
Mwalimu wa haki
according to righteousness.
kulingana na haki.
Do you know where this scripture is found?
Mnajua hili fungu linapatikana wapi?
Who knows?
Joel 2.
In the book of Joel chapter 2.
Joel chapter.
Yoeli 2.
This is in Joel
Hii ni katika Yoeli
chapter 2, verse 23, but also we'll read 28.
mstari wa 23.
But before that, okay, let's read it.
Lakini kabla hapo ngoja tusome hiyo.
Let's read it here. But please, you have to promise that you will contribute.
Lakini ninyi muahidi kwamba mtachangia.
Before we read it, let's go to Ecclesiastes chapter 1.
Twende Mhubiri moja.
Ecclesiastes chapter 1.
Mhubiri moja.
We pray that this will recharge those who are going forth here.
Amen.
Yes? Okay. In Ecclesiastes chapter 1,
Katika Mhubiri sura ya kwanza,
yeah, I hope brother is not crying because of brother going. Okay, Ecclesiastes chapter 1,
Mhubiri sura ya kwanza fungu la 9,
verse 9. The Bible says, the thing that hath been, it is that which shall be, and that which is done is that which shall be done.
Biblia inasema
And there is no new thing under the sun. Is there anything whereof it may be said, see, this is new? It had already been, it hath been already of all time, which was before us.
fungu la 10 hilo,
And then going to chapter 3.
Sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 fungu la 15.
Someone to read chapter 3, verse 15.
That which hath been is now, and that which is to be hath already been, and God requireth that which is past.
Okay. All right. So now let's go to the prophets of Joel, chapter 2.
Twende kwa unabii wa Yoeli sura ya 10.
Joel chapter 2,
Yoeli sura ya 2.
someone to read verse 23.
Mmoja wetu asome fungu la 23.
Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month.
Okay. So we will just try to get some meaning of the terms there, and then we go to the history of the apostle, and we will come again here.
Kwa hiyo
So God says here, be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month.
alikuwa ananukuu tena Yoeli.
Yeah, so those who have this, if you have the King James Bible,
Kama una Biblia ya toleo la Mfalme James,
do you see what the comments there on the margin? A margin of that verse.
unaona maelezo ya ziada aliyoweka chini hapo.
What is being said there?
Nini kinachosema?
The former rain is a teacher of righteousness.
Aha, okay, so it says the former rain
Sema mvua ya vuli, mvua ya vuli
is a what? Is a
A teacher of righteousness.
ni mwalimu wa haki.
teacher of righteousness here.
Right.
And then,
And then moderately says according to righteousness.
okay, so moderately is what?
According to
According to righteousness.
righteousness.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwa mujibu wa haki.
Okay, according to righteousness here. So, do you get that picture there? So it says here, he hath given you
Unapata hiyo taswira. Anasema amewapa
a teacher of
mwalimu wa haki
righteousness according to what?
kwa mujibu
Righteous.
According to righteousness.
wa haki.
But then what is he saying again after that?
Lakini anasemaje tena baada ya hayo?
The word he hath given you, he hath given you. Is it past, present, or future?
Neno alilowapa. Je, hiyo ni wakati uliopita, uliopo au ujao?
Present.
He
Present.
Present.
hath given you. Present.
Amewapatia.
Neno alilowapatia ni wakati uliopo, uliopita,
Past, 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 past.
It is the past, isn't it, yeah?
wakati uliopita.
Yeah, he has given
Ni wakati uliopita.
So he hath given you a teacher of righteousness according to righteousness.
Kwa hiyo amewapa mwalimu wa haki kwa mujibu wa haki.
And then he says, and he will cause.
Kisha anasema
He will cause. To do what? He will cause to come down. What does that mean?
na
Is that a future or is that past or is that present?
atasababisha aje chini. Hiyo ni wakati ujao, uliopo au uliopita?
It is future.
Ni wakati ujao.
So, what will he send in the future according to the scripture?
Kwa hiyo ataleta nini baadaye kwa mujibu wa maandiko?
The rain, the rain.
Mvua, mvua.
But then he says the former rain and what?
Lakini kisha anasema mvua ya mvuli na mvua ya masika.
And the latter rain here. So the rain and the latter rain will come.
Kwa hiyo mvua na mvua ya masika itakuja, lakini kabla ya hilo amekupatieni mwalimu wa haki
But before that, he has given you a teacher of righteousness. According to what? To righteousness here.
kwa mujibu wa nini? Wa haki.
It's very interesting here.
Ni jambo linalofurahisha sana.
And then, now listen to this here. Listen to this here.
Let's read verse 28 of Joel chapter 2.
Hebu tusome fungu la 28 Yoeli sura ya pili. Fungu la 28 utafuatisha hapo, sitatafsiri.
It says, "And it shall come to pass afterward
Let's read. Afterward, right?
that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy.
Prophesy.
Your old men shall dream dreams, your young men shall see visions." Yeah.
And also upon the servants and upon the handmaids in those days will I pour out my spirit here.
Fungu la 28 na 29.
Okay. All right. Now, I believe that a teacher of righteousness,
Ninaamini kwamba mwalimu wa haki
according to righteousness, okay, and so he hath given you, and then he will cause to come down.
kwa mujibu wa haki, hiyo amewapa, na hivyo ataleta,
This is the afterward.
hiyo ni baadaye.
Everything was okay, brother? Okay. They will come back. They will come back, yeah. Yeah. Okay. Are we getting the picture?
Unapata eh?
Now let's do like this here.
Sasa tufanye hivi.
Let's stop for a moment here.
Tutulie kidogo.
We go to the experience of the disciples.
Tuende katika uzoefu wa wanafunzi,
Because Peter, at Pentecost, he quoted Joel chapter 2 verse 28.
kwa sababu Petro katika siku ya Pentekoste alichukua hiyo, alinukuu hiyo Yoeli.
But that also was the beginning of the former rain.
Na lakini vile vile ilikuwa ni mwanzo wa mvua ya vuli.
But before the close of human probation, when the work of God's grace is about to close in this world here,
Lakini kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kazi ya Mungu wa neema itakapoelekea kufungwa,
we will receive an abundance of the latter rain.
tutapokea mvua ya masika nyingi.
But the former rain,
Lakini mvua hii ya kuanzia wakati wa mitume,
from the time of the apostles, Ellen White said the Spirit is to abide with the true church.
mama yetu anasema Roho ni akae na kanisa la kweli.
Okay, then that former rain will blend together with the latter rain here.
Alafu hiyo mvua sasa ya masika mvua vuli itaungana na mvua ya masika sasa.
That's why Joel says, he will cause to come down the rain, the former rain and the latter rain.
Na ndio maana yule anasema atafanya ije mvua ya vuli na mvua ya masika.
Let's check about the disciples.
Ngoja tuangalie kuhusiana na wanafunzi, namna gani Yesu aliwaandaa kwa ajili ya Pentekoste.
How did Jesus prepare them for Pentecost? Okay, let's go to John chapter 20.
Twende Yohana sura 20.
So we'll put here the early disciples.
Sasa tunaweka hapa wanafunzi wa mwanzoni.
Please contribute.
Tafadhali changieni.
Yeah. So in John chapter 20, verse 21 and 22.
Kwa hiyo katika Yohana 20 mstari wa 21 na 22.
I don't know if we will finish this study today, but let's try.
Sijui kama tutaweza somo, hebu tuendelee
As the Spirit of God permits us here.
kama Roho wa Mungu atakavyoturuhusu.
So in John chapter 20,
Yohana sura 20.
John chapter 20, let's read verse 20.
Tusome mstari wa 20,
But maybe we begin from verse 19.
labda tuanzie mstari wa 19.
Then the same day, at evening, being the first day of the week, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews, came Jesus and stood in the midst and said unto them, Peace be unto you.
Fuatilie
Then said Jesus to them again, sorry, verse 20, and when he had so said, he showed unto them his hands and his side.
mstari wa 20.
Then were the disciples glad when they saw the Lord. Then said Jesus to them again, Peace be unto you.
21.
As my Father has sent me, even so do what? Send I you. Was Jesus here already ascended to heaven?
Yesu hapa alikuwa ametuma tayari na mbingu?
Not yet here.
Alikuwa bado.
And then what did he say in verse 22?
Anasemaje mstari wa 22?
And when he had said this, he breathed on them and said unto them, do what?
Fanyeni nini?
Receive ye the Holy Ghost here.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Are we getting the point?
Tunapata eh?
There's a statement, let me read it.
Kuna nukuu ngoja nisome.
Why did Jesus breathe on them?
Kwa nini Yesu aliwabariki?
Breath. He breathed on them.
Aliwapulizia
Yeah. This is in 5 BC.
katika Bible Commentary nyumba ya 5.
5 BC, 1150, 1151, paragraph 1. It's very interesting.
Commentary ya Biblia inavutia sasa hivi, ngoja tuifuatilie.
Let's follow. Let's follow carefully.
Ngoja tuifuatilie kwa makini.
So, brother, okay.
Tukakatia.
Listening. The act of Christ in breathing upon his disciples the Holy Ghost
Tendo la Kristo la kuwapulizia wanafunzi wake Roho Mtakatifu
and in imparting his peace to them,
na kuwapatia amani yake
listen carefully, was as a few drops before the plentiful shower to be given on the day of Pentecost.
ilikuwa ni kama matone chache ya Roho Mtakatifu kabla ipeane siku ya Pentekoste.
So what did Jesus do?
Kwa Yesu alifanya nini?
When he breathed on them, where Ellen White says here, it was a few drops of what?
Alipowapulizia, Mama anasema ilikuwa ni matone machache ya nini?
Before a few drops, before what?
The day of Pentecost.
Kabla ya nini?
Before Pentecost here.
Kabla ya siku ya Pentekoste.
Can we say
Tunaweza tukasema Yesu tayari amewapatia kidogo uzoefu wa
Jesus already gave them a little experience of the plentiful shower on the day of Pentecost here?
mvua ile wakati wa Pentekoste.
Can we see that here?
Tunaweza tukaona hiyo, lakini vile vile anasema hapa, anaendelea.
But she's also saying here, why did he give them?
Kwa nini aliwapatia sasa?
Jesus impressed this fact upon his disciples
Kristo alisisitiza jambo hili kwa wanafunzi wake
that as they should proceed in the work entrusted to them,
ya kwamba watakapoendelea katika ile kazi ambao wamepewa,
they would more fully comprehend the nature of that work
wangeweza kuelewa kwa hali ya ukamilifu jinsi kazi hiyo ilivyo
and the manner in which the kingdom of Christ was to be set up on earth.
na jinsi ambavyo ufalme wa Mungu ungewekwa katika dunia.
So, up to that point,
Kwa hiyo hadi katika hapo
see, he said here, as my Father has sent me, so send I you.
anasema hapa, kama Baba alivyonituma mimi natuma pia nyinyi.
Then he breathed on them, gave them the Holy Ghost here.
Alafu akapulizia akapatia Roho Mtakatifu.
But during that time, Pentecost was not even yet there, because Jesus had not yet been glorified yet.
Lakini katika wakati huo Pentekoste hata bado ilikuwa haijawa pale, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajatukuzwa, lakini aliwapatia matone machache ya ukweli halisia wa ile mvua masika au manyunyu ambayo ingetolewa katika siku ya Pentekoste.
But he gave them a few drops of the reality of the plentiful shower to be given at Pentecost here. Now, until where we have read, why did he do that?
Sasa hadi hapo tuliposoma, kwa nini alifanya hivyo?
Ikiwa mmekuwa mnasikiza.
Kama if you are listening.
Huh?
So that they may know the way that the kingdom of God is supposed to be set up.
Yeah, exactly right.
Yeah, ndio hivyo Yaani wajue ndugu, tuna wazo
Yeah. They were to know. Brethren, do we have an idea of what the latter rain is going to be?
wa ile mvua masika itakavyokuwa.
I do believe Jesus, he is willing now to give us a foretaste of the latter rain.
Ninaamini Yesu anatamani sasa kutupatia tu kama jaribu ya ile mvua masika.
Yeah. Hey, I tell you.
Na naambia, anaendelea kusema hapo.
There she says here, they were appointed
Walichaguliwa
to be witnesses
wawe wale wa kushuhudia
for the Savior.
kumhusu Mwokozi.
They were to testify what they had seen and heard of his resurrection.
Walikuwa ni washuhudie kuhusu kile ambacho wameona na kusikia kuhusu kufufuliwa kwake.
They were acquainted with his holy character.
Walikuwa wanajua tabia yake takatifu.
Do you see that here?
Naelewa hapo?
He was as an angel standing in the sun,
Ilikuwa ni kama malaika ambaye amesimama katika jua,
meaning Jesus, yet casting no shadow.
lakini azuii jua kwa kuleta Kivuli.
It means they were acquainted with the holy character of Jesus here. Then he says, it was the sacred work of the disciples
Ilikuwa ni kazi takatifu ya wanafunzi
to present the spotless character of Christ to men
wadhihirishe tabia ya Kristo isiyo na mawaa kwa wanadamu
as the standard for their lives.
kama kiwango cha maisha yao.
The disciples had been so intimately associated with this pattern of holiness
Wanafunzi walikuwa wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na huu mfano wa utakatifu,
that they were in some degree assimilated to him in character
mpaka kwa kiwango walikuwa wamebadilishwa kuwa kama yeye kitabia,
and were specifically fitted to make known to the world his precepts and example.
na walikuwa wako tayari kudhihirisha kwa dunia tabia yake na mfano wake.
My brethren, when Pentecost came, who was able to stop these men?
Ndugu, Pentekoste ilipokuja, nani aliweza kuwazuia hao watu?
Who was able?
Nani aliweza?
No one was able to stop.
Hakuna aliweza kuwazuia watu.
Today, if maybe the church or maybe the authority says, if you will preach again, we put you in jail.
Leo hii labda kanisa kisema au mamlaka kisema, kama ukihubiri tena tunakuweka jela.
My brothers, if we were partakers of the former rain and the latter rain, what is Corona with the Holy Ghost?
Ndugu, kama ni washiriki wa mvua masika na mvua vuli na mvua masika, nini korona jamani? Sasa kwa Roho Mtakatifu korona kitu gani?
Reason why we as a people, we have not, I mean, how can somebody tell you, don't go to church, or if you go, I give you the number.
Na sababu gani sisi kama watu, yani namna gani tunaweza kuambia usiende kanisani, ukienda nakupa namba, yani usizidi hii hapa, yani wao uvae ile kabako.
Don't exceed this much. You have to put on masks here. Who can dictate that here if God has not said it?
Nani anaweza akasema kama Mungu asiposema?
But we obey because we have not been assimilated to the glory of Jesus Christ here.
Lakini tunatii kwa sababu hatuja bado yani bado hatujawa kama
You know,
Hujabadilishwa kwa utukufu wa
hatubadilishwa katika utukufu wa Yesu.
Jesus was a fearless man.
Yesu alikuwa mtu asiyeogopa, hakuogopa adui zake, yani ile
He did not fear his enemies here. That boldness, the boldness
ujasiri
ujasiri alionao waliona kwa Yohana na Petro, wamechukua juu, wakamjua kwa sababu walimjua Mwokozi.
which they saw in John and Peter, they took knowledge here. Because they knew the Savior. Jesus could not be intimidated by anyone here.
Yesu hakuweza kuzuiliwa na yote kwa kutishwa na yote.
na kutishwa na mtu yeyote.
That is why the disciples told them when they said, don't preach again in his name.
Na ndio maana aliwaambia wanafunzi msihubiri tena jina lake.
What did John and Peter say?
Yohana na Petro alisemaje?
Rather obey
Men and brethren, you judge.
Ndugu zangu, nyie hukumuni wenyewe kama tumtii Mungu au watu.
If we will obey God, oh man, but we cannot stop to speak what we have done what?
Lakini hatuwezi tukaacha kuzungumza kile ambacho tumekiona na kukisikia.
And heard here. They could not stop here through the power of the Holy Ghost here.
Wasingeweza kuwazuia kwa sababu ya power ya Roho Mtakatifu, nguvu.
You getting the point? That's why when you read about latter rain, we are told in those days nothing will hold God's people here.
Unapata? Na ndio maana ukisoma kuhusu mvua masika tunaambiwa katika zile siku hakuna chochote ambacho kimezuia kwa Mungu, kila kitu kitavunjika.
Every tie will be broken here. The timid, the fearful, they will be like the house of David here.
Yaani ule itakuwa kama siku za Daudi, waoga.
Are you getting the point here?
Aha, waoga tu kama siku za Daudi.
But we have to have a foretaste, I tell you.
Lakini ni tuwe kwanza na mwonjo.
And when people, they say, don't teach true education again, we will just laugh at them here.
Na watu wanasema usifundishe elimu ya kweli tena, utawacheka tu.
You think what you say we will do?
Unadhani kile unachosema tafanya?
Excuse me. We cannot stop.
Tafadhali samahani. Hatuwezi tukaacha.
We cannot do what?
Hatuwezi kufanyaje?
We cannot stop here.
Hatuwezi kuacha.
That's the spirit of Protestantism here.
Hii ni roho, yani hii ni roho ya upingaji.
If you kill us,
Uprotestanti.
Protestantism.
we multiply.
Ukituua tunaongezeka.
I get it the point here.
Protestant.
So, very interesting here.
Kwa hiyo inavutia sana.
Okay, let's continue.
Aha. Ngoja tuendelee.
Now, so they were given the few drops here.
Sasa wale walikuwa wamepewa kama matone machache.
Let's see what happened before Pentecost.
Ngoja tuone kabla Pentekoste kilichotokea.
Let's go to, this is the upper room.
Hili kulikuwa chumba cha juu kile.
You know what we want to check here?
Unajua nini ambacho nataka tuone hapa?
Let me just rub here.
Ngoja nifute kwanza hapa.
Okay. I told you we have to help each other here. Okay.
Nimesema tusaidiane moja moja kwetu.
Here, we do like this.
Hapa tunafanya hivi.
Upper room.
Chumba kile cha juu.
That's what happened in the upper room, isn't it, right?
Ndio kilichotokea kile chumba walichokuwa kule ghorofani.
They were in the upper room, isn't it?
Walikuwa kule ghorofani eh?
And then here, when the Spirit allows, we will check Minneapolis here.
Aha. Roho akiruhusu tutaangalia
1888 here.
Minneapolis ni mahali tu.
Minneapolis ilikuwa ni makao makuu
Are you getting the point here?
ya kanisa by then.
Something here was to happen.
Kitu hapa nikitokea hapa.
As like what happened in the upper room here.
Kama kilichotokea hapa katika kile chumba cha juu cha lakini hapa
But there, they did not fool here. But here, they did not disappoint the Lord here.
hawakumhuzunisha Bwana.
When Jesus breathed on them the few drops, something happened here.
Yesu alipopatia matone machache, kuna kitu kilitokea hapa.
Now let's go to Acts chapter 1.
Sasa ngoja tuende Matendo sura ya kwanza.
Acts chapter 1, we read verse 4.
Matendo sura ya kwanza tunasoma fungu la 4.
Verse 4, 5, 8,
Mstari wa 4. Na tunasoma ya mafungu hayo.
13, and 14. Okay. Someone to read.
Mtu wa kutusomea hapo.
7.
Yeah?
And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promises of the Father, which said ye have heard of me.
Mm-hmm. But do what? Mm-hmm. Okay. And then what did he say in verse 5?
For John truly baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
Mm-hmm. Many days. Do you love to be baptized with the Holy Ghost?
Je, mnataka kubatizwa na Roho Mtakatifu?
We were all baptized with the baptism of John.
Sote tumebatizwa hapa kwa ubatizo wa Yohana.
Yeah? See, ilikuwa ni kutumbukizwa kwa maji.
Aha.
But Jesus says here, but ye shall be baptized with the Holy Ghost and with fire.
Lakini Yesu anasema nyie mtabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto pia.
Hey, hey. Now, going to, of course, verse 8 we have read here, they were to receive power.
Sasa mstari 8 tumeshasoma, ni wapokee nguvu.
Now, let's go to verse, which verse we wrote?
Sasa
Let's go to verse 13.
mstari gani? Ngoja tuende mstari wa 13.
Somebody has to read verse 13.
Mtu mwingine akusomea mstari wa 13.
Says, and when they were come in, they went up into the upper room, where abode both Peter and James and John and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James the son of Alphaeus and Simon Zealots, and Judas the brother of James.
Mm-hmm. You know what?
Unajua nini?
Before Brother read here, when I saw this scripture, I was impressed.
Kama kaka hajasoma, nipangalie fungu nikawa nimeguswa sana.
Brother Herbert should read it.
Kaka Bati asome.
And he read it here.
Na yeye nilikuwa nataka kaka Bati asome, afu naye ndo amesoma.
I'm telling you, I speak the truth.
Yaani nilikuwa nataka kaka Bati asome afu ndo amesoma yeye.
Yeah. Okay. And then what happened in verse 14?
Mstari wa 14.
These all continued.
Amen.
Yeah. I'm telling you, it's amazing.
Nakwambia kabisa, yaani inashangaza.
These all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren.
Aha.
With what? With one accord.
Yaani kwa wakiwa pamoja.
What were they doing?
Walikuwa wakifanya nini huko?
What do you think they were doing here?
Unadhani walikuwa wakifanya nini huko juu ghorofani?
Eh? They were doing what?
Walikuwa wakifanya nini?
They were praying.
Walikuwa wakiomba kule.
What were they praying?
Walikuwa wanaomba nini?
I don't have that book Education with me, but let me see if I have.
Sina hapa kitabu cha elimu kile.
Who has the book Education?
Nani hapa na kitabu cha elimu?
Oh, okay. Sister's going to take it here. Hmm?
One day praying for the Holy Ghost because
Okay, maybe, oh, you are, is that the, okay, the hard copy, yeah. Even that is also the hard copy.
Anataka sana nilikuwa anataka cha kwake mwalimu.
But I know where to get that statement. Yeah. Okay, yeah. So now,
Kwa hiyo sasa
see what happened here. They were all of one accord.
walikuwa pamoja pale.
Let me ask you this question.
Ngoja niulize swali hili.
Before the disciples could preach this message,
Kabla wanafunzi wangehubiri ujumbe,
do you think they needed to have this unity?
unadhani ni muhimu wao kuwa na huu umoja wangehitaji?
Yes.
They were to have it here.
Wani wawe nao.
Ellen White says in the Review and Herald, 26 April 1881, unity is the sure result
Mama Aisha anasema katika kitabu cha Biblia na Herald, umoja Yaani ni uhakikisho, matokeo ya uhakikisho.
of Christian perfection.
Yaani ni matokeo ya uhakikisho kwamba ni ukamilifu wa Ukristo, Ukristo kamili kabisa.
Did you get that, yeah? The disciples, they were to be united together before the plentiful shower could come.
Wanafunzi ni wao wangepiga mkono hivyo muungano kabla ya manyunyu ya mvua.
How long did they spend before it was poured?
Walikuwa wametumia muda gani hapa kabla ya kumwaga mvua?
10 days.
They was about what?
Walikuwa wamechukua siku 10.
10 days here. But here, something happened here.
Lakini hapa kuna kitu kilitokea.
When they were fully united here, no one was seeking for supremacy.
Walipoungana jumla, hakuna hata yote alitafuta mambo yake binafsi.
When they were all weighted with a burden of winning souls.
Ndio walipokuwa wakingojea mzigo, ulikuwa mzigo wa kushinda, wa kuongoa roho.
Kuongoa roho.
Look, are we united together?
Tumeungana pamoja sisi,
I mean, as a church.
yaani kama kanisa nazungumzia bado.
No. See, another ministry, maybe in Songea, might be preaching against Ahava.
Angalia huduma nyingine kule, labda Songea, inaweza kuwa nahubiri, yaani wanahubiri kinyume na hapa.
Are you getting the point here?
Wako Songea hapo wanahubiri kinyume na hapa.
No unity at all here.
Yaani hakuna hata umoja kabisa.
Why?
Kwa nini?
It's just like it's about us.
Ni kama tukuhusu sisi, lakini hapa ilikuwa ni kuhusiana na utukufu wa Yesu Kristo.
But here, it was about the glory of Jesus Christ here. So for this, they united together here.
Kwa hiyo waliungana pamoja.
That's why we are told even at Pentecost, who stood up to preach?
Ndio maana tunaambiwa hata katika Pentekoste, nani alisimama kuhubiri?
Peter.
But the Bible says, and Peter stood with the 11 here.
Petro. Petro akasimama katika 11.
They were fully united here.
Yaani waliungana juu kabisa.
The few drops, they were to bring the unity that existed between the Father and the Son here.
Matone machache yenyewe wapatie umoja ambao ungetokea na ungetokea katikati ya Baba na Mwana.
Because Jesus had prayed in John 17 here.
Kwa sababu Yesu aliomba katika Yohana 17.
Let's go there.
Hebu ngoja tuende hapo Yohana 17.
We'll come to education, but let's go there.
Tutarudi katika kitabu cha elimu. Wote ni kwanza hapo Yohana 17 hapo.
John 17.
Yohana 17.
John 17,
Yohana 17
verse 20.
mstari wa 20.
Look at the prayer of Jesus.
Hebu angalia kwanza ombi la Kristo hapo.
Before Pentecost, this was to be fulfilled here.
Kabla ya Pentekoste hiki ni kitokee kwanza.
As I was preparing and writing verses, I had the verses be mentioned also in the sermon.
Sasa nilipo nikiandaa pale ndani, nilipo naandika mafungu haya, nikaona fungu lingine limetaja na mtu fulani.
Hey, that's interesting.
Yaani inafurahisha eh?
Yeah. So it says here, verse 20, neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word,
Anasema hapa mstari wa 20. Kupitia
The
that they all may be one, as thou, Father, art in me and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. When will the world believe?
Wapi ulimwengu utakapoamini?
When will they believe that you have been sent here?
Wapi utakapoamini kwamba Yesu ametutuma?
When we are one, the unity that exists between the Father and the Son is to be manifested in his disciples here.
Tukiwa wamoja, ule umoja ambao unatokea kati ya Baba na Mwana ni udhihirishwe katika wanafunzi wake Yesu.
Then the world will be convinced that Jesus really, indeed, is the Savior of the world here.
Sasa hapo ulimwengu utashawishika kwamba Yesu ndiye kabisa ni mwokozi wa ulimwengu.
Let it be.
But is the Adventist body united?
Lakini je, Waadventista tumeungana?
We are only conflicting elements here.
Bado tuna
That's why we are told it's a church militant here.
Ndio maana inaitwa kanisa katika pambano, katika
kanisa.
Are you getting the point here?
mapambano.
And then let's continue.
Sasa ngoja tuendelee.
Verse 22.
Mstari wa 22.
And the glory which thou gavest me, I have given them, that they may be one, even as we are one. In this scripture, what will bring unity among the disciples here?
Katika fungu, nini kitakacholeta umoja kati ya wanafunzi wa Yesu?
What will bring unity?
Nini kitaleta umoja?
the glory.
The glory.
Utukufu.
The what?
Nini?
What is the glory?
Nini utukufu?
Character.
Tabia.
So in Revelation 18, the whole earth is filled with the glory of God.
Kwa katika Ufunuo 18 ulimwengu wote utajazwa na utukufu wa Mungu.
But this glory, those who are reflecting the glory, they are all united, not seeking for supremacy.
Lakini huu utukufu, wale wote wanaoakisi wameungana wote, hakuna kutafuta makuu, wapo wote pamoja kama Baba na Mwana.
They are all one, like the Father and the Son. You know what?
Unajua nini?
I used to tell my brethren, the Holy Spirit, it's easy for him to lead us if we are united.
Nawaambia ndugu zangu, Roho Mtakatifu yaani rahisi kutuongoza kama tumeungana.
I remember in those days, hey, I'm telling you, self, oh yeah.
Nakumbuka zile siku zile. Oh, nakwambia ubinafsi.
So I have the team, we're working together.
Kwa hiyo nilikuwa na timu nafanya kazi pamoja.
So as a brethren, I have a desire.
Kwa kama ndugu
We want to do this.
nina kusudi na tamanio.
But let's pray together.
Na hata tukifanya hivi, lakini tuombe pamoja.
Because you are seeking for unity.
Kwa sababu anatafuta umoja.
So we all pray.
Kwa hiyo tunaomba pale.
So I say, okay.
Tunaambia sawa.
So brother, what is your thought?
Kwa hiyo kaka, wazo lako nini?
May I need time.
Ametaka muda.
What about you?
Wewe vipi?
You already want, you know what you want to do.
Wewe unajua unachotaka kufanya.
So you just want us to accept.
Sasa unataka sisi tukubali tu.
What is that?
Nini sasa hiyo?
Do you get the point there?
Unapata hiyo eh?
Total confusion here.
Yaani machafuko mtupu.
The Spirit cannot work.
Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi hapo.
But when people are united together, even before you say amen, or after you say amen, say, brother, for 2 weeks, the Lord has been impressed me about what you are saying.
Lakini watu wakiungana pamoja, hata kama hujasema amina, ukisema tu amina sasa kaka, kwa wiki mbili Roho alikuwa ananigusa kuhusu hicho ambacho unachofanya.
What remains is what?
Nini kilichobakia?
So let's pray that we move forward here.
Sasa tuombe, tuende kusonga mbele.
We're getting the point.
Unapata hiyo eh?
Even in a ministry, the work can move rapidly if teachers and students are united together.
Hata katika huduma kazi inaweza kusonga haraka sana kama walimu na wanafunzi wameungana pamoja.
That unity, the Spirit comes to bless here.
Huo umoja, Roho anakuja kubariki sasa.
We're getting the point.
Unapata hiyo eh?
It's not money.
Sio pesa, sio vitendea kazi, ni umoja kama ulivyo katika Yesu Kristo.
It's not facilities, brethren. It's the unity as it is in Jesus Christ. That's what he prayed for.
Na hicho ndicho kwa kiombea.
And then he says, verse 23, I in them, wow, and thou in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that thou hast sent me, and hast loved them as thou hast loved me.
Anaendelea kusema sura 22 23. Amen.
Do you get the point?
Unapata hiyo point?
This prayer, Jesus died for you.
Hii ombi Yesu
Father, that they may be one.
Baba wao wamoja, matone machache kabla ile mvua siku 10 hapa, umoja uni uje kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Few drops before the plentiful shower. 10 days here, that unity was to come through the help of the Spirit of God. Okay? All right.
Sawa.
What is, and we go to John chapter 3.
Sasa tunaenda Yohana sura ya 3.
Sorry, John 13.
Yohana 14, 13.
Is this here? What was to be seen in them?
Sikiza hapa. Nini kionekane kwa haya mafungo yana nguvu sana.
These verses are very powerful. Yeah? Okay. It says here, verse 34, a new commandment I give unto you, that you do what?
Anasema hapa mstari wa 34. Na
You love one another.
mmoja na mwingine.
As I have loved you, that ye also love one another. My brethren, the way Jesus loved the disciples, he told them, this same love, let it be seen among you.
34. Ndugu, yaani Yesu namna alivyopenda wanafunzi, aliwaambia upendo huu uonekane kati yenu nyinyi miongoni mwenu.
And then he said, by this, my disciples here, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love to one another.
Na nenda kusema kwa 35 sasa. Kwa hii 35. Amen.
Did they have this love?
Walikuwa na huu upendo?
Oh, if they had not had it, the Spirit of God would not have come.
Kama asingekuwa nao, Roho wa Mungu asingekuja.
Because how were they to receive the love?
Kwa sababu namna gani waliopokea upendo?
Paul says in Romans 5:5, and hope maketh
Paulo anasema katika Warumi 5:5, na
Make it not
not
tumaini
ashamed.
ashamed. For the love of God is what?
alitia aibu. Kwa sababu upendo wa Mungu,
Shed abroad in our hearts.
Shed abroad in our hearts through the Holy Ghost that is given unto us here.
Warumi 5:5 hiyo.
Yeah? That was what was to happen here.
Nini ndio kitokee hiyo?
That love here.
Upendo huo.
Now, listen here in education.
Sasa angalia hapa katika kitabu cha elimu.
Education 86.
Elimu 86.
Isn't this here? Education 86.
Kitabu cha elimu kurasa 86.
Education 86, paragraph 1. It says here, in order successfully to carry forward the work to which they had been called,
Ili waendeleze kazi ambao walikuwa wamepewa kwa mafanikio.
these disciples, differing so widely in natural characteristics,
Hao wanafunzi ambao walikuwa tofauti sana katika tabia na katika mafundisho na katika utamaduni ama mazoea ya maisha.
in training and in habits of life. If you check this group here, eh?
Unaangalia hii.
You know the Zealots, you know Simon Zealots, yeah?
Yes.
Simon Zealots, there were those who had knives, daggers, yeah?
Simoni. Alikuwa kisu Simoni.
They were ready for any revolution here.
Yaani alikuwa tayari kwa chochote hao.
So Jesus called him, yes.
Yesu akamwita yule.
And then you have Simon Peter, you have John, you have James, you have Thomas.
Alafu una Simoni Petro sasa hapo. Una Yohana, una Yakobo, una Tomaso hapo.
I'm telling you, remember when the Lord was going to Jerusalem, they were behind.
Nakwambia kumbuka wale Yerusalemu walikuwa wako nyuma. Yaani walitamani kuwepo mbele, wanagombania ukuu huku nyuma huku.
Purposely, they left him to be ahead. And they were fighting for supremacy here.
Can you imagine that here?
Mamlaka. Unaweza kufikiria hilo sasa?
But he called them here.
Yaani akawaita tu.
And often they really broke his heart here.
Na mara kwa mara alikuwa anamvunja sana moyo wake.
You know, he's telling them about his kingdom, their thing of position.
Anaambia kuhusu ufalme wake. Yaani wanafikiria mambo mengine.
John and James, they say one on the left, one on the right hand.
Yohana na Yakobo wanasema mwingine kulia, mwingine akae kushoto kwenye ufalme wako.
And so they were like, so if you want to be on the right, on the left, what do I have now?
Yaani hapo kama unataka kulia kushoto, sasa nini unacho?
What do we have? Because they were all seeking for that.
Nini tunacho? Kwa sababu wote wanatafuta hayo sasa.
Are you getting the point?
Unaona hiyo?
But Ellen White says here,
Lakini mama White anasema
so, okay, in habits and of life needed to come into unity of feeling,
Walikuwa wanahitaji wawe na umoja wa hisia,
unit of feeling, unit of thought, unit of what? Of thought, and what?
fikra, action na matendo.
And action. Meaning, the other one is not even out to hurt the other person's feelings here.
kwamba mwingine hapa, yani mwingine asiumize hisia za mwingine.
Or in other words, I mean, the way you feel, I feel.
Kwa maneno mengine, yani kwamba vile unavyofikiri unafikiri.
Is that what it says here?
Si unaposema hapa mkiwa na umoja wa hisia,
You need to, yeah, it's like that, I'm telling you. And that's the work of the Holy Spirit.
Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
How does the Father feel differently from Jesus Christ?
Baba kwani anafikiria tofauti na Yesu Kristo?
God has a feeling, but their feeling, they don't contradict.
Mungu ana hisia, lakini hisia zao hazitofautiana.
They are united in feeling, in thought, and in action here.
Wameungana katika hisia, mawazo na matendo.
Is that right?
Si sawa hiyo?
And then she says here, this unity, it was
Anaendelea hapo.
Umoja huu
Christ's object to secure.
ilikuwa ndio lengo la Kristo ili wapate.
To this end, he sought to bring them into unity with himself here.
Na kwa mwisho huu alijaribu ama alifanya juhudi ya kuwaleta katika umoja naye.
The burden of his labor for them
Mzigo wa kazi yake kwa ajili yao
is expressed in his prayer to the Father,
imedhihirishwa katika ombi lake kwa Baba,
that they all may be one,
ili wao wawe na umoja
as thou, Father, art in me and I in thee,
jinsi ambavyo wewe Baba uko ndani yangu na mimi nipo ndani yako,
that they also may be one in us.
ili wao pia wawe katika ama wawe pamoja nasi,
One in us,
moja ndani yetu,
that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as thou hast loved me.
ili ulimwengu uweze kujua ya kwamba wewe umenituma na umewapenda jinsi ambavyo umenipenda mimi.
Did God the Father answer this prayer?
Je, Mungu Baba
Je, baba alijibu? Oh.
Yes. Let me read and then we go. When are we going for break?
Saa ngapi unaenda kwa break?
When are we go for break?
Saa ngapi unaenda kwa break?
Saa 10:30.
Saa 10:30, yeah? Okay. So it will be enough for this one statement here.
Itakuwa inatosha kwa hii nukuu unayosoma.
Page 95.
Ukurasa wa 95.
Now listen to what happened.
Sasa angalia kilichotokea siku ya Pentekoste.
Pentecost now.
Sasa
It says here, faithful to his promise,
akiwa mwaminifu kwa ahadi yake, yule ambaye ni akuna ungu,
the divine one, exalted in the heavenly courts,
ambaye aliinuliwa kule mbinguni,
imparted of his fullness to his followers on earth.
aliwapatia kwa ujumla wafuasi wake.
His enthronement at God's right hand
Alipowekwa mkono wa kuume wa Baba Mungu, na kuwekwa kwake kule ilidhihirishwa
was signalized by the outpouring of the Spirit upon his disciples here.
katika umwagaji wa Roho Mtakatifu katika wanafunzi wake.
Then it says here, no longer were they ignorant and uncultured, the disciples here.
Anasema sio tena hawakuwa watu ambao hawajasoma na hawajafundishwa.
No, I have jumped a statement. By the work of Christ, these disciples had been led to feel their need of the Spirit.
Kwa kazi ya Kristo wanafunzi walifanywa wahisi hitaji yao ya Roho Mtakatifu,
Under the Spirit's teaching,
na mafundisho ya Roho
they received their final preparation
walipata matayarisho yao ya mwisho,
and went forth to their life work.
wakaenda katika kazi ya maisha yao.
No longer were they ignorant
Hawakuwa tena wale ambao hawajaelimishwa na hawajafundishwa.
and uncultured. No longer were they a collection of independent units
Hawakuwa tena ukusanyiko wa vitu ambavyo vimetengana
or of discordant and conflicting elements.
ama ya mambo ambayo yanapambana tu.
Sister Penina will always say unity. We pray for unity. Praise the Lord, yeah. He says here, it's very
Dada Penina umoja.
Anasema
important I tell you, no longer were their hopes set on worldly greatness.
hawakuwa tena na tumaini la kupata ukubwa katika ulimwengu huu.
They were of one accord,
Walikuwa na umoja na akili moja na moyo moja.
of one mind, and one soul. Christ filled their thoughts.
Kristo ndiye aliyejaza akili zao.
The advancement of his kingdom was their aim.
Kuendeleza ufalme wake ndio ilikuwa nia
It should be our aim also.
Ndio
yao.
Now listen here. In mind and character, they had become
Akilini na tabia walikuwa wamekuwa kama Bwana wao.
like their master. Grace of God. The grace of God, yeah.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu.
Peter, who denied him,
Peter,
ambaye alimkataa akaa kama bwana wake.
had become like his master. Don't joke with the grace of God, I tell you.
Usifanye mchezo na neema ya Mungu.
And men took knowledge of them
watu wakafahamu
that they had been with Jesus.
ya kwamba walikuwa na Kristo.
Then she says, then was there such a revelation of the glory of Christ
Hapo ndipo kukawa na udhihirisho wa utukufu wa Kristo,
as had never been before witnessed by mortal man.
ambapo haikuwa imedhihirishwa ama imedhihirishwa kwa wanadamu.
Hey, from after the fall,
Baada ya kuanguka kwa mwanadamu,
going and until, I mean, no time in the history of the world
hakukuwa na wakati katika historia ya ulimwengu ambapo utukufu wa Kristo ulidhihirishwa kama siku ya Pentekosti.
was the glory of Jesus Christ so manifested like at Pentecost. Oh, wow. Then she says here, multitudes who had reviled his name
Anasema watu wengi ambao walikuwa wametania jina lake
and despised his power
na kuwadharau nguvu zake
confessed themselves disciples of the crucified.
walikiri ya kwamba wao ni wanafunzi wa yule aliyesulubishwa.
Hallelujah. Through the cooperation of the divine Spirit,
Kwa ushirikiano wa Roho wa Mungu,
the labors of the humble man whom Christ had chosen stirred the world.
kazi ya wale watu wenye unyenyekevu ambao Kristo alikuwa amewachagua ilichochea dunia katika kila ulimwengu, chini ya dunia.
Hallelujah. To every nation under heaven was the gospel carried in a single generation here.
Injili ilipelekwa katika kizazi kimoja.
Hey, hallelujah. My brethren here, we are getting ready for a great measure of Pentecost.
Ndugu, tunakuwa tayari. Yaani tunakuwa tayari kwa kiwango cha juu zaidi ya Pentekoste.
And you know what?
Anajua nini?
You know what?
Anajua nini?
The same Spirit that in his stead was sent to be the instructor of his first co-workers,
Roho hiyo hiyo.
Yule Roho mmoja tu ambaye alitumwa awe mwalimu kwa wale wafanyikazi wa kwanza, Kristo
Christ has commissioned to be the instructor of his co-workers today.
amemwamuru kuwa mwalimu wa watendakazi wake siku ya leo.
Lo, I am with you always, even unto the end of the world, is his promise here.
Tazama, niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari, ameahidi.
Now about education, here at Ahava, the presence of the same guide in educational work today
Kuhusu elimu hapa Ahava, uwepo wa huyo kiongozi mmoja tu katika kazi ya elimu leo italeta matokeo sawa
will produce the same results as of old.
kama wakati wa kale.
The same results, Brian, the same results as of old.
Matokeo sawa kama wakati wa kitambo.
Yeah. This is the end to which true education tends.
Huu ndio mwisho ambao elimu ya kweli inatuelekeza.
This is the work that God designs it to accomplish.
Hii ndio kazi ambayo Mungu angependa iweze kutekeleza.
My brethren, may we allow him and be prepared here.
Ndugu, ni tumruhusu yeye na tumejiandaa, tujiandae.
I pray that when you have graduated here, when you go out, you will be unstoppable here.
Ninaomba kwamba mkishamaliza hapa, mkienda huko mnakuwa watu wasiozimishwa.
No one will play around with you here.
Hamna mtu anayecheza karibu yako hapo.
Even if they will see just a small lady, but full of power, no longer ignorant, cultured here, filled with the Spirit of God.
Hata kama kuna kadada kadogo tu, lakini mwenye nguvu ya kutosha. Hamna tena upumbavu. Umejazwa Roho wa Mungu.
Amen.
We get in the point here, but we have to allow him to do that here.
Pata hiyo. Lakini tumruhusu kwanza yeye kufanya hilo.
Are we willing here?
Tuko tayari?
Let's pray and invite him.
Tuombe na tumruhusu.
Let's pray to go for prayer.
Tuombe sasa hivi.
Father in heaven, give us, Lord, a foretaste of the latter rain. As you gave the disciples the few drops before the plentiful shower, Lord, we also pray for the former rain and the latter rain, that, Lord, we also may be fitted for the loud cry of the third angel. Even we are living in those days where the third angel's message is to be preached, and this message will swell into the loud cry. We want, Father, to be among those people who, Lord, with prayer and holy zeal and faith, they will go forth to teach the gospel to every creature. It is your desire through the work of education here at Ahava and in other places to prepare an army of workers as our youth who will carry the message of a crucified and a risen Savior to the whole world. Father, give us your glory. Christ in us, the hope of glory.
Amen.
Father, may we drink more. Baptize us with the Holy Ghost, Lord.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.